Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ulikuwa unadai pesa za nini kwa Abduli? Kazi gani wewe umemfanyia Abduli?
Nimejitoa maisha yangu kwa ajili yako, afu unaweza kuniletea uswahili eh?
Vikombe tu kwenye kabati vinagongana mpaka vinavunjika.
Na nusu nusu harufu harufu yako ya kifo kifo tu. Kweli nakuhusu kifo kifo, usije ukanifia mikononi mwangu.
Nakuomba.
Ah, usinipigie magoti mimi. Usiniombe, muombe Mungu.
Ina maana we Dayana hujijui hali yako ilivyo?
Sasa nasema hivi, nishampigia simu kaka yako, unarudi kwenu.
Baba.
Naam, karibu. Naam, karibu kaka.
Kwema.
Naam, sio kwema.
Umeacha geti wazi kule. Utaona hamna mtu, milango yote iko wazi. Kwema.
Nisamehe bahati mbaya. Katoni, uko hapa unisaidie.
Hebu subiri kidogo, umeniita kaka?
Katoni, naomba nisaidie.
Ehe.
Kaka Carlos kanifukuza, kaniambia nitaki tena nikae hapa nyumbani. Kwa naomba unisaidie, uniombee msamaha.
Kakufukuza?
Kaniambia nisikae tena hapa, niko tu nyumbani kijijini.
Kwa sababu gani kakufukuza?
Kaka, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Binadamu tuna
Samahani, naomba nisamehe kwa kucheka.
kaka, binadamu
Leo hii Obama unaniomba mimi? Obama uliyenikwida na kunitupa nje getini.
nifika hapa, naomba nisaidie, naomba nisaidie.
Obama bouncer wa hii nyumba.
Kaka nisaidie. Katoni, naomba nisaidie.
Ngoja nicheke kwanza kidogo. Unajua mimi sijawahi kutarajia kama unaweza kufanya kitu kama hiki.
Maisha tu, nakumbuka kijijini, mimi naendaje nyumbani kijijini sasa? Naenda kijijini nyumbani.
Kakufukuza kwa sababu gani?
Ni story ndefu. Naomba nisaidie kaka, naomba niombe msamaha kwa Carlos. Kweli ndio nimekosea, sawa. Nakuomba.
Ah, usinipigie magoti mimi. Usiniombe, muombe Mungu. Mimi sio Mungu. Sawa?
Katoni,
Ukisikia, sikiliza nikwambie, ukisikia malipo duniani ndo haya.
kwa kama tuna ugomvi, mimi na tuna ugomvi.
Mkubwa mno. Wewe Obama, wewe ndo mbabe hapa. Obama wewe ndo sijui Dayana wa kwako. Obama wewe nyumba hii ndo ushikiki. Sasa hivi amekufika hapa.
Sasa mimi kwa natekeleza majukumu yangu ya kiulinzi.
Ya kunikwida na kunitupa nje. Obama ya kunikwida na kunitupa nje. Obama umenisema vibaya. Obama umeninyanyasa mimi kuingia hapa ndani. Obama umeninyanyasa nisimuone Dayana.
Nisamehe, nisamehe nimekosa. Nisaidie kaka, naomba nisaidie Katoni.
Anikusaidie vipi?
Nisaidie, niombe kwa nini? Niombe kwa Carlos, nisaidie. Kweli nimekosea, ndio Dayana.
Kaka nisaidie.
Siwezi kufanya mimi kitu kama hicho.
Sasa mimi kwanza naondokaje? Kwani kaka
Kwani Obama lazima ukae hapo? Wewe si mtoto wa kiume, si upambane?
kuna vya kupambana sana, pambanaje sasa?
Kapambane. Kuna mambo kwa houseboy ndio wewe ulivyozaliwa uliota kwamba unatakiwa uwe houseboy? Au ulikuwa unasoma huko, unasoma wakati unasoma uliambiwa mwanangu soma ili uje uwe houseboy? Kazi zipo nyingi.
Mazingira ya nyumbani hayaruhusu.
Kalime kijijini, wewe kijijini kwenu hamna mashamba? Hamna mashamba? Au maisha ya mjini raha eh?
Hamna.
Unaminya tu pale feni linawaka. Eh?
Sasa kama nataka nisaidie, kijijini narudije bwana?
Nini?
Mimi narudije kijijini?
Kwani usirudi kijijini? Ah, ulipata nafasi hapa ukawa unatutreat wengine vibaya.
Majukumu ya kazi kwa yananiruhusu vile.
Obama, nakuuliza, kuninyonga mimi na kunitupa nje ni moja ya majukumu?
Siku
Kunitishia nisije kumuona Dayana ni moja ya majukumu yako?
mimi nilihisi mwizi mara ya kwanza.
Ah, sasa inakuwaje leo unaniomba mimi mwizi nikusaidie kwa kaka Carlos?
Kwa hatujajuana.
Tulikuwa hatujajuana.
Samehe kaka. Naomba nisamehe.
Ah, Obama usinipigie magoti.
Nisamehe.
Usinipigie magoti.
Nisaidie.
Obama, mpigie magoti Mungu wako.
Sawa, Mungu mwenyewe atanisamehe tu, kwa maana
Usinipigie magoti mimi.
maisha kijijini magumu. Mungu anaweza kachanisamehe, hata nikirudi kule atanisamehe tu. Nisaidie kaka. Kaka nisaidie. Sawa, ndio nisaidie. Alafu sina hata hela sasa mimi. Hivyo nafikiri mimi watu wanaelewaje? Nimetoka zaidi ya miaka 10. Sasa naenda kurudi nyumbani kwenda kutengeneza. Naanza kutengeneza mapipa ya pombe sasa nyumbani.
Ndio ujue maisha kuna kupanda na kushuka. Heshimu watu ukiwa katika nafasi fulani. Ile nafasi ukuzaliwa nayo.
Kaka, tazama nilikuwa nafuatilia sheria tu.
Au sio?
Sheria ndio imeniponza, nimefuata sheria.
Sheria eh? Ifuate sasa hivi.
Nisamehe bro.
Ah!
Nisaidie, nisaidie.
Obama, Obama.
Kaka nisaidie. Maisha magumu kijijini kaka, nisaidie. Kaka mimi ni gari gari hapa, gari gari hapa chini.
Ah, basi basi.
Gari gari.
Basi usigae.
Tony, naomba msamaha.
Haya haya haya, sawa.
Basi mimi nagaragara.
Sawa sawa sawa. Sawa.
Nagaragara.
Nitakuombea msamaha.
Nagaragara kaka.
Nitakuombea msamaha, nyanyuka sasa. Nitabadilisha mawazo. Ah, nyanyuka sasa. Carlos uko wapi bwana?
Carlos.
Eh.
Carlos sijui yuko wapi.
Alivyokufukuza alienda wapi?
Sifahamu. Kaka, naomba niombe msamaha.
Sawa, nitakuombea msamaha. Mama yupo?
Mama yupo?
Ah, kaniitie haraka.
Hai.
Tony, niambie. Safi. We, nilale mpaka saa hizi ndugu yangu. Du, nishaamka, nishafanya mazoezi. Ehe, niambie. Juzi nilikuwa nimetoka si dada alikuwa amenituma na nili. Ehe. We, kakuitaje? Shikamoo kaka Tony. Ah, yaani ulimfanya nini mpaka akaanza kuamkia shikamoo kaka Tony? Ah, ndiyo. Shemeji alivyotoka asubuhi siku ile alimgombeza akamwambia aondoke, siku kuna mambo gani mwenyewe kagundua huko. Kwa hiyo ndo akamwambia akirudi asimkute. Kwa hiyo unajua unanifurahisha. Ehe. Eh, Mpaka magoti. Haki ya Mungu kweli, kila mtu ana mwisho wake. Haki ya mama. We Obama alivyombabe vile akupigia magoti. Ehe. Ah. Amna, yani na sio kama nataka kama mazuri, yani unajua Obama jinsi alivyo na anavyokutreat kila siku. Leo niambie Obama akupigie wewe magoti, akuite kaka, akuombe msamaha, sio eti akuombe umsaidie kwa Carlos. Wewe. Mungu, hivi kwa nini sikuwepo ningeona hiyo drama yake Mungu ningechekaje bana, hisi ningecheka kuliko unavyocheka sasa hivi. Kwa hiyo ukamwambiaje sasa? Maskini. Labda ukijaribu kuongea na Carlos. Sasa najua wewe na Carlos saizi kwa vile nyie ni ndugu, labda pengine Carlos anaweza akakusikiliza ndio maana akakuomba umsaidie. We, sheria wewe mwenzi wapi Carlos? Wakati sheria mwenyewe na huyo Obama zivi. Leo anaweza tena akaanza kumwambia Sheila, anamwambiaje? Mimi mwenyewe ndio hivyo azivi, siku hizi akipita vijembe vya hapa na pale anaanzaje kuniambia? Amna, ndo mtu anatakiwa ujifunze. Kwamba yani unapokuwa kwenye wadhifa fulani usimuone, yani usijione wewe ndio umemaliza. Kwa sababu kama Obama alivyokuwa na kutreat wewe, yani ni kama vile hata kama sawa sio wewe ni mfanyakazi wa bosi wake, lakini sio kwa vile mara akunini akukunje shati, mara akusukume nje ya geti, yani sio vitu vizuri kwa kweli.
Yes.
Mheshimiwa, habari yako?
Naam. Salama bwana Tony, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Unaonekana mwenye furaha leo. Naamini una habari njema.
Sana. Eh? Kabisa, kabisa. Maana nilipokuwa natoka mahakamani nikakupigia simu, sasa sikuwa na hakika kama umenipata vizuri. Lakini nafurahi umenielewa na umefika.
Okay. Ndio.
Hukumu yetu bwana imekwenda vizuri. Vizuri kabisa kwa sababu imetufeva.
Okay.
Yeah.
Tumeshinda.
Tumeshinda. Tumeshinda na ndio maana umeniona kidogo sura yangu imekunjuka. Kwa sababu hili swala lilikuwa linaniumiza sana kichwa changu. Umeona eh?
Ndio.
Na sababu kubwa ya kuniumiza kichwa, yule bwana ni mtu wa kukwepa kwepa sana, mjanja mjanja sana. Lakini mimi nikahakikisha nitapambana naye mpaka dakika ya mwisho kwa sababu nilikuwa najua each and everything.
Mheshimiwa, wewe ni mkali.
Asante. Kwa hiyo hukumu yetu hapa
Ndio.
imeamua kurejesha kwako mali zote za marehemu mzee.
Yaani hata maneno ya kusema sina.
Ndio hivyo, ndio hivyo, na ulipwe fidia.
Na pia nilipe fidia.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo sasa taratibu zinazofuata ni wewe
Okay.
kuamua nini cha kufanya, lakini kila kitu kiko sawa. Hukumu imetufeva. Tunachosubiri ni kikazia hukumu tu.
Mheshimiwa, asante sana. Shukrani sana.
Wala usihofu.
Yaani nina furaha ambayo haielezeki.
Huyu mimi niliapa kuwa nitakwenda naye sambamba tu, kwa sababu namjua ni mjanja mjanja, mkorofi korofi, lakini hii ni taaluma.
Hakika. Alafu nilikuwa nataka nikuulize kitu mheshimiwa. Vipi kuhusiana na kesi ya mzee? Maana kuna vitu vimepatikana patikana, hatuwezi tukamshughulikia huyu Abdul kweli?
Kuhusiana na kesi ya mzee,
Ndio.
lakini hiyo ni kesi nyingine. Vielelezo hivi vipo, vimepatikana ndio, Anaweza kufunguliwa kesi, lakini hii itakuwa ni kesi nyingine.
Tunamshtaki sisi?
Hapana, hatuwezi sisi kumshtaki, isipokuwa hivi vielelezo vilivyopatikana sisi tutawakabidhi polisi. Polisi watafanya uchunguzi na ripoti yao watakabidhi kwa waendesha mashtaka wa serikali. Wao ndio watakao dili na hii kesi, kwa sababu ni kesi ya jinai. Sisi hatuhusiki. Hiyo ni kesi ya jamhuri. Sawa sawa.
Ndio elimu hizi tunazopata kutoka kwenu, maana vitu vingine kama hivi hatujui kabisa.
Ni kweli, kwa sababu mambo haya ya kisheria si wananchi wote wanajua.
Ila haki inaweza ikapatikana. Huyu bwana anaweza akashughulikiwa
Kabisa. Haki inaweza kupatikana. Sheria zetu ziko vizuri tu.
Hizi ni habari njema sana sana.
Wala usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi.
Kuna kingine mheshimiwa?
Hapana.
Basi naomba mimi nikimbie.
Unaweza kwenda kuendelea na majukumu yako kawaida tu.
Mheshimiwa, kuna lingine?
Hakuna jingine. Hakuna jingine. Ila kwa sasa hivi unaweza ukaendelea kutumia jina lako halisi la Ethan.
Naweza nikaachana kabisa na ile jina Tony.
Sasa hivi unaweza ukaachana na Tony ukatumia la kwako halisi, kwa sababu hakuna hofu tena nyingine, hakuna wasiwasi wowote wala kiujumla shughuli yetu tumekwisha kamilisha.
Asante sana mheshimiwa. Haya. Basi ngoja mimi nikimbie.
Haya, kaendelee na majukumu.
Haya. Haya, asante.
Haya.
Haiwezekani mimi mahakama ifanye ndio kila kitu chukue. Kila siku. Mimi chochote hapa. Askari, mimi nimeua swala hapa hapa. Nimeua tembo mimi hapa. Hapa kwa swala utoni mimi nakaa naye kila siku hapa afu Tony ajifanye. Ndaje haiwezekani hapa. Haiwezekani mimi ndo naje mimi mwenyewe mimi kila kitu ndio. Nenda mimi mwenyewe askari mimi. Nadhani mimi unahangaika hapa mtu ndio aje achukue. Hajachukua ofisi hapa ndo nini? Piga shabaha kichwa tu. Sisi mambo ya kijinga hapa. Namtafuta. Na sasa namtafuta nampata. Na nikimpata yaani mimi muda wote hapa kumbe ndo Ethan mwenyewe anajifanya hapa anakuja kunichunguza mimi. Mimi ndo nawezi kuja kuchukua ofisi. Yaani mimi nimekaa hapa mimi kila siku nakaa hapa. Mimi nakuja anachukua ofisi. Haiwezekani. Nenda kule kufika naua. Yaani kufika huko mimi naua.
Okay. Oh. Sawa, haina shida basi. Sawa, haina shida, mimi nitamwagiza Tony atakuja kuchukua. Wewe weka standby muda wote kuanzia sasa hivi, nadhani nitawasiliana naye lolote itakapokuwa nitakwambia. Basi tena Tony ndio anapiga sasa hivi. Sawa basi nakujulisha. Haya. Niambie. Uko wapi sasa hizi? Uko Mbezi? Sasa sikiliza jamaa yule mshikaji amepiga simu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utawahi ukitoka huko upitie ule mzigo pale. Okay, sawa, haina shida. Ehe, mbona kama unaonekana una furaha sana? Wacha. Bwana, imetiki kwa hiyo.
Utani. Ina maana sasa hivi Mbezi ndio wanakukabidhi ama? Ah, Tony ndugu yangu. I say hongera sana. Hongera sana. I say. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kila kitu cha kwako, ina maana nyumba ya Mbezi ya kwako.
Hongera sana Tony. Sana, mimi sina cha zaidi, yani isipokuwa tukikutana najua una furaha sana, najua sana umehangaika sana. Yaani mimi binafsi sikutegemea kwa sababu ulikuwa uko kimya kimya, kumbe una mambo yako. Kwa hiyo nyumba zote unachukua. Eh bwana, mali yako mali yako tu bwana. Hamna jinsi. Kweli inauma sana. Kwa hata ile kwa kikani unachukua yani. Da! Sawa, basi haina shida. Vipi mama umeongea naye? Anataka aje? Hapana, usimwambie aje bwana, mwache kwanza apumzike nyumbani. Najua ana furaha sana na amefurahi mno. Asije, mwache kwanza, utakaporudi utaongea naye then utamchukua atakwenda kupaona huko. Ah, mwache. Najua analazimisha kuja lakini mwambie apumzike. Wewe mwenyewe si unajua hali ya mama yako. Eh, fanya hivyo basi. Mimi na wewe ukirudi basi tuonane, ila nakuomba pitia kwanza kwa yule jamaa upitie mzigo, afu tutakapokutana nyumbani tutaongea zaidi.
Ah, karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema mama, za kwako?
Ah, safi za huko.
We mzima?
Ah, wa afya kabisa.
Kabisa?
Kabisa.
Salama tu. Mamangu kipenzi.
Aha.
Mamangu kipenzi.
Ndio mie.
Mama, mimi nina habari.
Habari gani hizo?
Huu mguu leo wa kwako, tena wenye habari njema.
Habari gani hizo mwanangu?
Unataka kuzijua?
Ndio, lazima nizijue. Ushaniambia habari zako.
Sawa sawa. Sasa basi. Unakumbuka ile kesi ya mzee?
Nakumbuka sana.
Unaikumbuka vizuri?
Eh.
Mahakama imeshafanya uamuzi.
Hela nimetoa hapo kutengeneza nani pombe. Hem, nyanyuka bwana. Nyanyuka.
Ongea, hamna cha kwa hiyo, nimesikia kila kitu.
Ina maana mimi mke wangu leo ndo kwa ndugu yangu. Hivi inawezekana kweli?
Wewe na Sheila ni ndugu.
Mbona sasa?
Kwa bahati mbaya amefariki. Pole sana baba.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.